Kanisa zima liimbe. Kumezuka mtindo siku hizi, kuna wale wanaita ma DJ wamejiweka wao wenyewe. Hakuna, si kama mmewaweka sijui ma DJ. Yaani ile saa 3 kamili flash. Korokocho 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 korokocho. Lesoni ikiisha flash. Korokocho korokocho korokocho. No. Wewe sio taratibu. Sio taratibu. Saa 3 kamili yule mwimbishaji wa kanisa, yule mwimbishaji wa kanisa anasimama mpaka saa 3:15 anaimbisha. Tunaimba nyimbo za vitabuni, kanisa liimbe, sio liwekee flash hapo au kwaya imbe kwaya. No, uje hapa na umsifu Mungu kwa nyimbo. Lesoni imeisha, kama kuna kungojea kidogo hapo, kanisa linaimba, sio kwenda kuweka flash pale korokoto korokoto bam bam korokoto bam bam. Kuna kitu kama hicho. Usiwanyime watu nafasi ya kumwimbia Mungu wa mbinguni. Na tunaambiwa kama ni kuimba sawa kwamba katika Zaburi 47:6-7, 47 mstari wa 6 na 7, mwimbieni Mungu naam imbeni. Haisemi kwaya. Mwimbieni mfalme wetu naam imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Tunapokuja mbele za Mungu hapa tuimbe kwa akili. Mle nyumbani mwangu nikiona ukianza wimbo hivi, kuna mmoja wanasema lakini sasa stop it. Na nasema kabisa stop it, umeharibu. Tunaanza mpaka wimbo unavyotakiwa. Hataki mtu aseme Yesu kwetu na rafiki ase mwamba wenye imara wako ni. Kama umechoka kufa, unangoja nini sasa hapa? Kufilia mbali kusumbua dunia hii. Nyumbani nyimbo ziimbwe na watoto wahakikisha wanaimba kwa usahihi kabisa, na ibada lazima ifanyike. Kuna mmoja akasema akikaa hapo, watoto wana matatizo, kuta amekaa kwenye kiti hapa usingizi. Akasema kumbe. Akasema wewe chukua stuli ile, weka hapo. Anaweka hapo, kaa hapo. Una uhuru wa kulala hapo kama alilala. Maana yeye kwamba akilala rundo chini hakuna mtu akusaidia. Ina matatizo. Chini waambia kwamba hii akili yangu hii si ikoje. Kupima naogopa, wasakaniambia kwamba kuna nusu kichaa ndani mule. Kwa hiyo siwezi kwenda. Siwezi. Imbeni kwa akili. Kama kanisa imba kwa akili. Ni muziki unasomewa. Kuna kichuo cha Tasuba pale, nenda kasome pale Tasuba pale. Peleka anaimbisha kanisani akasome Tasuba. Nimekwenda pale Tasuba, nimewaona ni wataalamu kabisa. Nenda kasome pale. Msiokote okote tu mtu ambaye mnajua tu kwamba huyu mchangamfu anasmile vizuri sana ndiye aende pale watu kufanya nini pale? We don't come to smile here, we come to worship God and God himself. Hatuko kusema kusmile hapa. Mtu anafukuza hizi. Mnasema ndiye anaimbisha tupe moto wa uhai. Kuna hizi hapa? Kuna hizi hapa? Nenda mtu akajifunze kule, apige biti sawa sawa. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Sasa tufukuze tupe moto wa se. Na viongozi walimu wa kwaya wanaoimbisha kwaya hapa. Kwanza kwaya haiongozwi na kinanda, inaongozwa na mtu anapiga biti. Awe mtu amesomea. Mtu ambaye hajasoma kufundisha kwaya ndio analetea machafuko ndani ya kanisa. Hana chochote, yupo yupo tu. Kule field ya Lake Tanganyika ile Ilikuwa bado naiangalia hivi. Wakamchukua mtu kutoka Tasuba akaenda kule akafundisha zile note zile nyimbo za vitabuni zile. Nilipokwenda kwa makambi nikaona nimeishia katika ulimwengu mwingine tofauti. Zile nyimbo ni nzuri, zinaimbwa vizuri kabisa. Mkitaka tafuta mtu wa Tasuba hajafundisha hapa, hata akikaa na mwezi mmoja hapa na.